Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara mjini Kibaha yenye lengo la kufanya uzinduzi wa Chuo cha Siasa kilichopo mjini hapa. Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amesema hayo akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake mjini Kibaha na kuwaasa wananchi kujitokeza kwa wingi kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan.
Waita hapa ili tuweze kutoa taarifa kwa wakazi wa mkoa wa Pwani, lakini na Watanzania pamoja na wananchi wengine walio nje ya Tanzania katika ujumla wao juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye anatarajia kufanya ziara katika mkoa wa Pwani siku ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2002, siku ya Jumatano. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Pwani ulipata heshima kubwa sana, ambapo chuo cha uongozi cha Julius Nyerere kimejengwa katika mkoa wetu wa Pwani, katika wilaya yetu ya Kibaha. Chuo hicho kinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama rafiki vya ukombozi, vyama vya ANC, ZANU PF, SWAPO, MPLA na Frelimo. Kwa chama hiki ni chama ambacho chuo hiki kinamilikiwa na vyama vyote ambavyo vilikuwa vikishirikiana katika harakati za kukomboa nchi zetu kusini mwa Afrika. Sasa kwa mujibu wa taarifa tuliyopata kutoka katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba chuo hicho kinatarajiwa kuzinduliwa tarehe 23 mwezi huu, kwa maana ya wiki ijayo, siku ya Jumatano wiki ijayo, na mgeni rasmi atakayefanya uzinduzi huo ni Mheshimiwa Rais wetu na ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kimeunda serikali iliyo madarakani. Mheshimiwa Rais atakapokuja kufanya uzinduzi huo, anakuja kufanya uzinduzi wa shughuli ya chama, lakini bado vile vile ndio mkuu wa serikali. Sasa mimi nichukue nafasi hii kuwaomba sana wakazi wenzangu wa mkoa wa Pwani, tumepewa heshima hiyo, tunapata ugeni mkubwa, tujitokeze kwa wingi sana kuweza kumlaki Mheshimiwa Rais. Lakini kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzo, kusini mwa Afrika, kwa maana hiyo vyama hivi na vyenyewe vitashiriki, makatibu wakuu wake pamoja na watendaji wengine wa vyama hivyo wanatarajiwa kuhudhuria. Kwa mujibu wa taarifa tulizopewa na Chama cha Mapinduzi kwamba tarehe 22 kuna uzinduzi wa barabara ya kilomita 2 inayokwenda katika chuo hicho. Uzinduzi huo unatarajiwa kufanywa na Comrade Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, akishirikiana na makatibu wakuu wenzake kutoka vyama hivyo rafiki. Kwa hiyo vile vile nitoe rai tujitokeze kwa wingi katika kufanikisha matukio yote haya mawili. Tukio la kwanza litaanza tarehe 22 la uzinduzi wa barabara utakaofanywa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akishirikiana na makatibu wakuu wenzake, na tukio la pili ambalo ni kubwa ni tukio ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, atafanya uzinduzi rasmi wa chuo hicho. Sasa ombi langu kwenu, tuonyeshe ungwana wetu.